KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Bana, kama nilivyokuambia bado nipo R1 na wazungukia mashabiki na ninakuja au nimekuja na challenge. Nimekuja na challenge zangu ili mradi tuweze kusherehekea wote kwa pamoja, au sio? Nipate pia majibu. Unajua wana furaha sana. So mtu akiwa na furaha kuna vitu fulani hivi vinakuwa kidogo. I think unaelewa mwenyewe. Habari?
Shega.
Uko poa?
Sana sana.
Mungu mnene. Naona umechangamka sana. Yaani, ndio shamra shamra ya kufunga ni.
Yes, najua tena. Ndio hivyo hivyo.
Bana, ndo kama hivyo vijana wote wamechangamka yani. Yaani watu wako ni hapa yani bamba tu bamba. Sema nini, mimi na challenge yangu nyingine hapa, sijui upo tayari nikuchallenge.
Njoo tu.
Okay. Ipo hivi sawa. Mfano umepata mchumba, ukampenda sana na mkapendana sana kabisa na ukamuoa, sawa? Sema sasa shida ya mchumba wako ni kiziwi, sawa? Ni kiziwi, hasikii.
Asikii vizuri kifupi.
Asikii.
Haya.
Okay, sasa ukiwa unahitaji haja yako, sawa, si anakuwa ni mke wako tayari. Ukiwa unahitaji haja yako wewe, utamwambieje au utamueleweshaje ili akuelewe kuwa mume wangu hapa kuna kitu anataka?
Mimi hapo sijajua kabisa kama utamwezaje. Mimi sijajua kifupi.
Nataka mind yako ifanye kazi basi. Wewe kama wewe ndo ushaoa, piskali kweli, mwanamke mwanamke kweli. Ndio hivyo umekuja hivyo, mambo sio haba unataka. Utafanyaje? Utamwambieje mke wangu mimi hivyo yani?
Sasa ni hivi. Mimi hapo kwa sielewi, unajua hivyo. Mimi sielewi. Yaani kwa maana ndani kwa ni kiziwi.
Ni kiziwi ina maana asikii. Utakachoongea wewe asikii. Ili sasa wewe umueleshe kwamba mimi nataka kitu fulani, utamueleweshaje?
Ah. Swali ngumu sana, mimi sijui kujibu hilo swali. Walai.
Bana, cameraman naomba tuzunguke, bado naingia nayo bana. Niwasikilize vijana wa R1 wanasemaje kuhusiana na ile habari.
Haya.
Uko poa kabisa?
Niko fresh yani.
Okay, mimi na challenge yangu, sijui upo tayari nikuchallenge.
Ah, sio mbaya, niko tayari yani.
Utanielewa lakini maana
Lakini shida ni moja, kisu changu ni cha Kenya, mtani understand kidogo kidogo tu.
we ni Mkenya, unatoka Kenya.
Yeah,
Jamani, okay, nitaku understand vizuri sana, hata usijali. Okay, ipo hivi. Sawa, mfano umeoa, sawa? Umeoa piskali, mwanamke tu mzuri, umemweka ndani, sawa? Sema shida ni kiziwi. Sawa, ni kiziwi. Okay, sasa ukiwa una shida zako, unahitaji au una haja zako, ili uweze kumuelewesha kwa una haja zako, utamueleweshaje ili akuelewe kwa mume wangu hapa anataka hichi?
Cha kwanza alama ya ndoa, sasa kwamba kumueleza mtu. Nikianza kumgusa kwanza mwenyewe atasikia feeling. Kwamba akisikia feeling, hapo tayari nitaingia ndani kifanya nini? Nikimaliza mambo yangu au vipi?
Anze mdau KASACO Media ndo majibu yake hayo.
Yeah, yaani nikianza kumpapasa tu mwenyewe kwanza, asema huyu jamaa kweli anataka ngoma huyu.
Sema nini?
Sasa mpa hiyo ngoma hiyo.
Kwa hata akiwa anaosha vyombo nini anataka? Yaani anaelewa.
Akiosha vyombo, mimi namuita kima system. Njoo kwangu.
Unamhitaje? Hayo ma system ndo nataka, unamhitaji?
Ah, yaani hiyo unajua kama ni watu ambao waongei. Hapo ni sign language, eh? So unafua waite kwanza kima system. Kuja akija basi nikienda naye ndani unamwambia bwana hapa sawa fresh. Kianza kumpapasa tu ataelewa kwamba hapa anataka mzi. Sio kwamba tumpatie huku, no. Lazima afanye nini wapase kwanza.
Okay, bana kameramani, naomba nifuate. Umesikia majibu ya brother. Kuna mwingine hapa brother, njoo hapa utuambie vili vitatu. Habari?
Mama, poa, unaendeleaje?
Uko poa? Salama. Misha zinasemaje?
Ah, tunashukuru Mungu tu.
Wow, vizuri sana. Mimi na challenge yangu nataka majibu yako. Sijui upo tayari?
Tayari.
Okay, ni mfano sawa, umeoa mwanamke mzuri tu, ana kila kitu maisha ya Mungu kamjalia. Sawa, sema tatizo ni kiziwi, asikii. Sawa? Okay, ukiwa sasa na shida zako, labda unahitaji, sawa, haja zako wewe, sawa, utafanyaje ili uweze kumuelewesha naye akuelewe kuwa mume wangu anataka hichi hapa?
Mimi nitamuelewa kuhusu nini tu ku mawasiliano.
Utafanyaje? Hayo mawasiliano ndo nayataka. Unafanyaje fanyaje akuelewe?
Subiri sasa. Mimi nitamuelewesha matendo.
Hayo matendo mimi ndo nayataka, unafanyaje yani?
Kibubu nitamuelewesha mama mbili tatu hivi tu.
Aje.
Kawaida tu. Mikono tu.
Mikono ndo inafanya kazi. Aje, mimi nataka ueleweshe kwa sababu ukifanya mama hivi hivi hata kuelewa atasema huyu vipi, I don't understand nini unasema.
No. Nitamuelewesha tu.
Utamueleweshaje?
Kibubu.
Kibubu kivipi? Yani tufanye basi ndo mimi hapa nieleweshe mimi.
Kama wewe baby.
Unafanyaje unaniambia? Vijana. Bana mdau KASACO Media ndo vijana wa R1 wamechangamka sana. Sema nini?
Nakuhitaji brother, naomba uje. Yule kule nyuma yule namuhitaji. Vijana bado wanazidi kuongezeka. Nakuomba uje. Kameramani naomba uzoom ku. Habari?
Ah, salama.
Uko poa?
Niko bie.
Mishe zinaendaje?
Ah, ni kama tu mdogo mdogo.
Mdogo mdogo mambo yanaenda.
Eh.
Okay, mimi na challenge yangu tu hapa ndogo, nataka unisaidie majibu.
Ah, hakuna shida.
Okay, mfano sawa eh? Umeoa au upo kwenye mahusiano na binti sawa? Then ukamuoa, mkawa kwenye mahusiano, mkaoana, mkawa kwenye ndoa nini sawa? Sema shida yake ni kiziwi, asikii. Sawa? Sasa ukiwa una shida sasa, una haja zako, unataka kumwambia mama watoto 1 2 3, unamwambiaje ili akuelewe kuwa mume wangu anahitaji kitu fulani?
Ah, we kwa kumwambia tu kama we unahitaji kitu tu fulani.
Jamani, mimi sijui kwa nini watu wanakimbia. I don't understand jamani, sijui, I don't why. So kama wewe unaelewa, swali langu ni kwamba una mchumba piskali tu amazing sana, mtoto kaumbika kweli kweli mashallah. Sema shida ni kiziwi, hasikii. So wewe kama mwanaume una shida zako, unamjia mama watoto unataka 1 2 3 kuhusiana na mambo fulani hivi. So utamwambieje? Ujumbe wako utaufikishaje? So mimi sielewi au mashabiki wa R1 wana shida gani? Kila mtu akifika hapo anacheka anaondoka. So I don't understand. So wewe hapo nataka comment yako hapo chini udondoshe, unafanyaje au utafanyaje? Bado naendelea kuwasaka. Leo nashinda R1 kama unavyosikia. Music imeanza sasa hivi mpaka kesho. Hivyo na nakwambia ni bado sana. Bado sana. Kwa hiyo tunakesha wote huku na R1 ili mradi tuweze kuwasikiliza vijana, tuweze kuwaona vijana, dukuduku maoni yote tuweze kuchukua. Bana, kama nilivyokuambia bado tunazunguka, nipo kitaani. Yaani leo ni siku yangu mpaka usiku au vipi? Wanakuambia mimi ndo mama wa challenge. Ukiona challenge umeniona mimi, pia ukiona mimi umeona challenge. Na mshikaji hapa nipo naye hivyo tutakwenda kumchallenge, nisikie pia majibu yake anasemaje au vipi. Habari?
Ah, fresh kabisa.
Uko poa kabisa?
Ah, nipo konki kila day.
Aisee, mishe zinasemaje?
Mishe zipo sawa.
Okay, vizuri sana, upo ready ni kuchallenge?
Ndio.
Okay, sawa. Ipo hivi mfano, sawa. Umeoa binti tu mzuri, mwanamke mzuri, kajaliwa mashallah, yani Mungu kamuumba yani. Sawa, sema shida ni kiziwi. Sawa. Okay, ukiwa sasa unahitaji haja yako wewe kama wewe, utamwambieje ili aweze kuelewa kwamba mume wangu anataka kitu fulani au anataka ije, unasemaje?
Cha kwanza nitajikonki ili nifahamu lugha yake kwanza. Unasikia, na nikishaelewa lugha yake anayoongea, inabidi nimwambie kila kitu.
Kivipi sasa? Yaani ukishaelewa wewe kama wewe sasa, ukielewa lugha yake unafanyaje? Kwa sababu lugha yake inatumika kwa mikono sana sana, kwa sababu yeye asikii. Uwezi ukamwambia kwa mdomo asikii. Unafanyaje sasa?
Mimi hapo nitaangalia jinsi gani nitakavyoongea naye.
Kivipi hiyo jinsi mimi ndo nataka hiyo.
Kwa hiyo siasa anaongea kwa mikono, inabidi mwingine niongee hivyo hivyo tu.
Yaani shida ipo hivi sawa, wewe ndo umekuja sawa, wewe ndo una shida, una haja zako. Sasa unamwona mwanamke huyo pale au huyo hapo sawa, unataka umwambie sasa shida yako, wewe ndo unajifeel, utamwambieje ili akuelewe?
Nitamwambia kwa ishara fulani. Yaani nitakuwa namuonesha kwa ishara tu, yeye mwenyewe.
Ishara gani hiyo? Hiyo ishara naitaka. Jamani.
Mimi nitakuwa naongea naye kwa ishara.
Niambie basi tufanye hiyo ishara, nionyeshe hapa hapa.
Unasikia? Yes, ni kizui. Yeah, itabidi mimi niwe naongea naye kwa ishara fulani.
Kama vipi yani?
Unasikia? Si mimi nitaji haja fulani.
Ndio.
Poa, hiyo haja yenyewe nitaji nitaionyesha kwa ishara ingine ataelewa.
Kwa ishara. Au si ataelewa mwenyewe bwana.
Ndio.
Ndio hivyo, bado naendelea kuwasaka vijana. Hiyo hapo ndo challenge yangu nimeingia nayo. So let me niende kwa kijana mwingine ili mradi anipe majibu sahihi. Unajua kila kijana ana majibu yake. Yeye anakuambia ana ishara yake mwenyewe anaijua eti secret yake. Yaani anakuambia ni secret yake anajua mwenyewe. Lakini kwa nini upende kuambia watu? Uwafundishe na wale kule. Unajua kuna wengine huko hawajui. Kwa mimi nataka uwaelekeze, unatakiwa ufanye hivi, umwambie hivi, umueleweshe hivi.
Yes, unajua kila mtu na mambo yake.
Kwa hiyo hayo ndo ya kwako.
Mawazo yake ndio.
Au sio? Bana cameraman naomba ugeuze. Naenda kwa mwingine hapa, naenda kumfuata mwingine atuambie cut. Vijana, cameraman naomba unifuate. Hao hapa wanacheza, si unajua tena vijiwe nini. Ngoja nikae hapa katikati yao nianze na mshikaji hapa. Habari?
Nzuri,
Jamani. Kwa hiyo unajivunia kuwa na ndevu ndio maana muda wote unashikashika ni.
ndio hivyo kabisa yani.
Wanasema kuwa na ndevu ndio ukubwa. Wewe unasemaje kuhusiana na hiyo kauli?
Kwa hiyo mtu kuwa na ndevu ndio ukubwa, ni kweli, kwa sababu ukifuatilia majina ya ndevu utasikia wanaita barbe hata mu kwa Kifaransa.
Ni kweli? Barbe.
Barbe. Yaani inamaanisha ni ukubwa fulani hivi yani.
Kwa ndo ndevu. Ukubwa fulani.
Ndio.
Na vipi kwa hao wachipukizi ambao wanakuwa kuwa siku hizi na wenyewe ndevu zinakuwa zimewajia, na wenyewe inakuwaje kwa upande wao?
Unajua hiyo ni mambo ya UNHCR. Si unajua chakula hata cha UNHCR kuna virutubisho sana. Si unajua? Hiyo inasaidia sana hata mtoto mdogo anakuwa na ndevu.
Ndevu. Jamani. Okay, haina shida. Sijui unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Kodi Seze. Jina maarufu naitwa Le Sniper Tanzania.
Jamani.
Ndio.
Okay, haina noko. Mimi na challenge yangu, sijui upo ready ni kuchallenge?
Ndio, nipo tayari.
Upo tayari? Okay. Kama mkawa kula mdau wa Kasaco Media, nipo na mabraza kama watatu hapa. Mimi naanza na huyo hapa. Sasa ipo hivi. Sawa, mfano una mke. Sawa? Mke mzuri tu. Mnaishi wote kwa pamoja nini fresh. Mama mtu yupo nyumbani, sasa umetoka kwenye mihangaiko yako huko umekuja nyumbani upo vibaya vibaya kweli, yani kuna kitu unakihitaji sawa kutoka kwa mke wako. Haja zako zile, nikimaanisha hivyo, utamwambia nini ili akuelewe? Utatumia lugha gani au kitendo gani ili akuelewe kuwa mume wangu anataka hichi hapa?
Wewe sabuni.
Okay, kama mimi kibinafsi kwanza mimi kama nimetoka kwa mihangaiko huko kirudi nyumbani namkuta mke wangu na kwa kutafuta haja fulani kwake, najua mimi tu nitamuonesha ishara fulani tu na atanielewa.
Ndio.
Kuna muda tu naweza nikafika nikambusu.
Ishara gani hiyo?
Kuna muda mwingine naweza nikafika tu nikasabai tu, atakuwa amenielewa. Mume wangu anakuja kwa furaha kweli na mimi nimchekee, unajua? Au sio?
Lakini unajua kuna ile, hiyo ni mazoea tu, anakuja mume wangu lazima anipokee anichangamkie. Ila hajamaanisha kuwa na ya inatakiwa mueleweshe aelewe kabisa mume wangu hapa anahitaji kitu fulani.
Unajua?
So unafanyaje? Unajua kuna mazoea, unaweza ukaja ukamchumu, hiyo ni kawaida. Ah, mume wangu amekuja ana furaha leo. Ipo hivyo.
Okay. Nafikiri kuna mbinu nyingi tu mme na mkeo mpaka wafikie kuelewana.
Ndio. Ndio.
Unajua? Naweza nikaache hiyo ya kusema eti naweza nikafika nikasabai nikawa nimempiga busu nini.
Ndio.
Kuna mambo mengine tu. Kuna muda fulani naweza kumwambia mama fulani, basi njoo basi ukanitafutie kwanza hata ukanipa hata maji. Akifika mule basi napata.
Lakini ni kiziwi, asikii. Kwa hiyo ukisema mama fulani yeye hakusikii.
Sawa.
Inaenda kwa vitendo.
Sawa. Si unajua katika sayari ya mapenzi si unaelewa. Hata umeshapenda unajua?
Unafanyaje?
Sawa. Unajua hata kuna kipindi unapoingia kwenye sayari ya mapenzi hata pia nawe unajua hilo. Unajua wakati fulani mchumba wangu anakuja, najua nimfanyie hiki, atajua nina furaha fulani. Kwa hiyo nadhani tu hayo yameanza ikatosha hayo.
Hapana, mimi sijaridhika na majibu yako bana. Yaani umetoka sawa, umetoka hangaiko, wewe una haja zako sawa, unakuja mama mtu huyo hapo. Utamwambieje kuwa mama mtu mimi nataka hichi?
Okay, hamna shida. Nafikiri natoka kwenye mihangaiko, kwa naenda nahangaika, lakini nakuja huko namkuta mke wangu kwa pale, lakini na haja fulani natakiwa mimi naye tuyafanye, si ndio hivyo?
Hey.
Okay. Kipindi natoka kwenye mihangaiko na kama na haja fulani, nafikiri tu kuna ishara fulani mimi inabidi nimuoneshe, na sio kila mtu mpaka aione.
Ayo, nikuona wewe ni secret. Ah, ngoja nihamie huku, nihamie kwa upande huu hapa usikilize majibu ya hao wengine. Sitaki kuiga jamani, mimi sitaki kuiga na wewe na ya kwako, si ndio?
Safi safi.
Uko poa lakini.
Fresh kabisa.
Mishe zinasemaje?
Mdogo mdogo.
Hii unayoicheza ndio inaitwaje kwa Kiswahili?
Dame.
Dame. Dame ni Kiswahili.
Ni Kiswahili.
Okay, haina shida, ndo Kiswahili jamani, inaitwa dame. Hii hapa inaitwa dame kwa Kiswahili. Twende nayo hivyo hivyo. Okay, mimi na challenge yangu, sijui upo ready ni kuchallenge.
Really kabisa.
Okay. Una mke sawa? Sema shida ni kiziwi. Okay, sasa ndo umebanwa una haja zako. Sasa unahitaji, unataka yani. Utamwambieje? Utamueleweshaje? Yeye ni kiziwi. Utafanyaje ili akuelewe kuwa mume wangu kuna kitu anataka na ni hichi hapa?
Kwa vitendo.
Ya, kwa vitendo ni kiziwi. Kiziwi lazima uongee naye kwa vitendo.
Haja gani kwanza?
Aja umebanwa. Nikisema umebanwa wewe unaelewa nini?
Ah. Ina maana nionyeshe vitendo hapa hapa au vipi?
Mimi ndo nataka mimi yani unafanyaje? Yani utafanyaje yani? Kondo unafanya hivyo. Yaani unafika unamwambiaje? Hebu twende.
Of course, si kama wewe hapo. Sawa, si ndio hivyo?
Bana mda wa KASACO Media, mimi naendelea kuwasaka vijana. Kuna mwingine hapo pembeni, mimi nataka nisikilize maoni yake, anasemaje naye. Habari, sitaki uige majibu lakini sitaki uige majibu. Uko poa? Geuka hivyo wakuone kule.
Lakini ubadilishe nani yako subject.
Ai, usijali, uko poa lakini.
Niko
Geuka hivyo wakuone kule, utaki uonekane jamani. Huyu hapa kidogo ameniambia nimbadilishie yani. Swali nibadilishe. Okay, tunaenda na hili hapa. Sasa upo ready?
yeah.
Reli unaifahamu? Reli unaifahamu?
Yes.
Ni nini?
Ukweli.
Eh? Reli, reli, reli is not really, reli.
Hapana, sifahamu.
Njia ya treni unaifahamu?
Yes.
Njia ya treni unaifahamu? Okay, ndio inaitwa reli, sawa? Okay, mfano sasa wewe umetoka umeenda umejilaza relini kwenye njia ya treni, sawa? Relini pale. Ghafla ukamuona driver wa treni anakujia kwa kasi sana, utafanyaje?
Takimbia tu.
Utakimbia balu. Nahitaji comment yako hapo chini mdau KASACO Media, mimi bado naendelea kuwasaka vijana wanakwambia hivyo, bado nipo kitahani. Yeah. Cameraman naomba unifuate, kuna kijana ambaye yupo huku. Naomba unifuate, twende hivyo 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 hivyo. Yupo huku ana mambo yake. Yupo hapa kijana. Habari?
Nzuri, niko poa.
Uko poa? Za kazi?
Ah, nzuri tu.
Mishe zinasemaje lakini?
Ah, ziko poa tu, tunapambana.
Mdogo mdogo mwindo.
Ndio hivyo.
Okay, mimi na challenge yangu, sijui upo ready niko challenge.
Ah, nipo tayari.
Okay, sawa, ipo hivi sawa. Mfano una mke, sawa? Mke una mke.
Nina mke.
Okay. Una mke ni mzuri tu piskali, yani Mungu kamuumba kamjalia, sawa? Sema shida ni kiziwi, sawa? Asa wewe ndo hivyo sasa, mke wako umebanwa, una haja zako sasa, unataka, sawa? Utafanyaje ili uweze kumuelewesha naye akuelewe mume wangu anataka?
Tunaongea kwa kibubu kama kawaida vile.
Kama kawaida, kama vipi? Mimi nataka unionyeshe ishara. Naomba nikusaidie hii hapa ili unionyeshe kwa ishara.
Kwenye ishara. Nitakugusa na mkono.
Hii hapa. Utafanya ishara na mkono mmoja.
Nitatumia.
Kwa hiyo kuna ishara pia ya mkono mmoja.
Yaani kuna ishara ya mkono mmoja.
Hebu tupe hiyo ishara inakuwaje?
Nisaidie kwanza kushika hapo.
Nataka nikusaidie. Utupe ishara jamani, tuone ishara. Uweke chini nisiungue. Kumbe unajua kabisa aise. Unafanyaje?
Yaani kuna muda naweza mpaka waone hawa. Kuna muda naweza nikamuonesha, oi, vipi mambo ya hivi tunaweza tukagonga kama hivi. Sio eti mpaka na kila yani yoyote yule aone, hapana. Yaani ni kuonesha tu kwa utaratibu tu.
Lakini pia yeye atakuwa anakuangalia, ukimuita lazima kuangalie hivi.
Atakuwa ananiangalia.
Wewe inatakiwa mikono iwe hivi sasa. Usikae hivi.
Si mimi
Ukimtikisa hivi lazima atakuangalia, mume wangu anasemaje, ameniita, anakuangalia usoni. Wewe sasa unafanyaje?
yani kwa muda huu si nitaangalia pale kuna mazingira ya aina gani, alafu isitoshe mimi nantikisa tu, ikiwezekana namkwenyeza hata kwa jicho.
Unamkonyezaje? Kwa jicho unafanyaje?
Hapo. Yaani namkwenyeza tu kidogo, alafu isitoshe namuonesha yani kwa watu wasione kabisa karibu, namuonesha kwa mbali.
Wanakuambia vijana wa
Yaani sasa hivi anaelewa, si atakuwa anajua mume wangu akionyesha hivi hata kama.
Ese mdau wa KASACO Media, hao ndo vijana wanakwambia. Sema leo kidogo pamechangamka mtaani, au sio? Bado naendelea kuwasaka hapa ni KASACO Media, naitwa Black Beauty.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.